Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na hii leo ningependa tuangalie jambo na ambalo ni nguzo katika maisha yetu ya Ukristo na katika maisha ya kufanikiwa tunapokuwa hapa duniani. Na hapa tusome kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka tujifunze jambo pale. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Baba, ni asante kwa neno lako. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukanene nasi kupitia Roho wako Mtakatifu, kupitia ili neno na ili ikaweze kuinua kiwango chetu cha imani Baba, ikaweze kutuinua kiimani Mfalme, na ili tukaweze kupokea vyote na ambavyo umekusudia tukapokee tunapokuwa katika hii nchi ya wenye hai. Mfalme wetu na Mungu wetu, enda ukakuze imani yetu kupitia ili somo siku ya leo. Enda ukajitwalie sifa na utukufu katika yote. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, leo hii tu nataka nizungumzie imani. Unataka ripoti nzuri, basi lazima uwe mtu wa imani. Unataka kushuhudiwa, basi lazima uwe mtu wa imani. Na tumeona Biblia imetuelezea vizuri, imani ni kuwa na ule uhakika na wa mambo na ambayo unayo yatarajia kwamba yatatendeka. Na pia imani inakupa hakikisho kuhusiana na mambo na ambayo haujaweza kuyaona. Na unaona Biblia inaendelea na kusema kupitia imani wazee wa zamani, wale wazee ni kina nani? Wale wazee ni kina Ibrahimu, wa Noa na wengine wengi, walipokea ripoti na ambao ilikuwa nzuri, yaani walishuhudiwa. Na ndio maana mpaka wa leo tunawasoma. Mpaka Biblia inatuambia kwamba kupitia imani Abeli sadaka yake, dhabihu yake ilikubalika. Hata baada ya kuuawa bado angali anazungumza kupitia imani. Unataka ripoti nzuri, unataka kushuhudiwa, lazima uwe mtu wa imani. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Unataka kuwa rafiki wa Mungu, lazima uwe na imani, kwa sababu ni kupitia imani tumeokolewa, ni kupitia kuamini kwetu tumeokolewa. Na unaona Petero anazungumzia kuhusiana kujaribiwa kwa imani yetu, kwa sababu tayari tumempenda Mungu na ambaye hatujamuona, tumempenda Kristo na ambaye hatujamuona. Hiyo ni imani. Na Yesu Kristo akawa anazungumza kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8, akauliza, na waambieni atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Kumaanisha imani ndiyo kila kitu kwa maisha ya Mkristo. Imani ndiyo Kristo pia anatarajia tuwe nayo na ili tuweze kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na hapa inakuwa tu kitu ambacho ni rahisi mno, maana imani huja kwa kulisikiliza na kulisikiliza neno lake Mwenyezi Mungu. Unataka kushuhudiwa, unataka ripoti nzuri na ambao utakapoondoka duniani pale ripoti itaachwa na ambao itaachwa ikizungumza. Watu watabaki wakishuhudia, wengine watabaki wakikushuhudia kwa sababu ya imani, kwa sababu wewe kupitia imani pale ulikuwa na uhakika na tumaini ya mambo na ambayo unatarajia yaweze kutukia, na pale kupitia imani ulikuwa na hakikisho kwamba yale mambo na ambayo haujayaona utaweza kuyapokea. Kwa sababu ipi? Tuko na imani kwamba tutaurithi ufalme wa Mungu. Huyu Mungu hatujawahi muona, huyu Kristo hatujawahi muona, tumekuwa tukisoma kumuhusu na pia tumekuwa na imani, na ndio maana tukampokea. Kupitia imani pia tunampokea Roho Mtakatifu wa Mungu, na unapata Roho wa Mungu, unapata kila mmoja anapokoka kuna sehemu ya imani unakuwa nayo. Ni wewe kuipalilia, ni wewe kuipalilia na ili iweze kukua na ili uache ripoti nzuri. Maana katika hii dunia tunasoma kwenye Biblia, tunasoma Ibrahimu, tunasoma Abeli, tunasoma Elijah, tunasoma wazee wa imani na ambao Walitutangulia katika Biblia na hata katika hii generation ama hichi kizazi tunachoishi, kuna watu ambao wamekuwa na imani. Unapoenda pale Afrika Kusini, kulikuwa na mkulima mmoja na ambaye alikuwa ni mwinjilisti, na pale kukiwa kumekauka akapanda viazi, na pale vile viazi kupitia imani vikakua na akavuna mavuno yalikuwa mengi. Na ndio maana hata wale unapotembea kuna filamu inaitwa Faith is Like Potato. Ni hadithi ambayo tunapewa. Huyu ni mtu tayari aliondoka, lakini bado tunashuhudia, maana matendo yake yanamshuhudia. Kupitia imani mambo na ambayo unayoyatarajia yanawezekana. Ni nini hicho ambacho umekuwa ukitarajia katika maisha yako? Ni wewe kuweka imani yako juu, ni wewe kuinua imani yako juu. Maana Yesu Kristo pia akatuambia kwamba ukiwa na imani unaweza ukawaambia huu mlima ng'oka hapa, uende ukapandwe baharini. Hiyo ndio nguvu iliyo na imani. Na ndio maana nimekuambia kila Mkristo ako na imani anayoipokea wakati anapookoka, maana ni kwa neema tumeokolewa na ni kwa kuamini. Kule katika kuamini tunampokea Kristo Yesu. Na ndio maana Yesu Kristo akawa anazungumza akasema, chochote kile mtakachokiomba pasipo na kushuku na uamini utakipokea. Kumaanisha nini? Mkristo pasipo na imani huyo sio Mkristo. Mkristo pasipo na imani, hii dunia itakuchezea shere. Maana mambo na ambayo unayaaminia unahitaji kuyaaminia na kuweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu ipi uko na imani? Kwa sababu unajua kuna Mungu aliye juu mbinguni na ambaye anaweza mambo yote. Kwa hivyo unapotarajia jambo utakuwa na uhakika ndani yako. Roho Mtakatifu wa Mungu atakuwa amekupa hakikisho kwamba hili litatendeka. Na ndio maana imani pia ni kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ukiamini ya kwamba huu mlima unaweza ung'oa hapa ukapandwe baharini, basi itatukia vile. Maana Roho aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya yule ambaye ako katika hii dunia. Aliye ndani yako ni mkuu zaidi kuliko yule ako katika hii dunia. Na ndio maana unaamini kwa sababu yuko ndani yako. Ndio maana imani, ndio maana unapata Biblia inatuambia tumepewa roho wa ujasiri. Ule ujasiri ni wa kutangaza mambo yanatukia, mambo yasiyoonekana na haya macho ya wanadamu, kisha yanatukia kupitia imani. Na kwa maana uko na uhakika, Roho wa Mungu amekuongoza na akakusemezea jambo nawe ukalinena. Wakumbuka pale nabii wa Mungu Elijah pale akawa ameghadhabishwa na hali ilivyokuwa katika nchi ya Israeli, manabii wa uongo walikuwemo, na yeye kutokana na ile kumpenda Mungu zaidi, kwa imani akatangaza. Hakuna mahali Mungu alimwambia ati kwamba ati hakutanyesha. Hakuna mahali Mungu alimwambia atangaze. Yeye ni kupitia imani na kupitia kule kumpenda Mungu alitaka watu watambue kwamba kuna Mungu juu mbinguni na ambaye pekee ndio anayestahili kuabudiwa, na akasimamisha mvua kwa miaka 3.5. Enda usome Biblia yako, hakuna mahala Mungu alimwambia afanye vile. Yeye ni kupitia imani na kumpenda Mwenyezi Mungu akatangaza lile, na ili watu waweze kugundua ya kwamba kuna Mungu pekee na ambaye anastahili kuabudiwa, si miungu ya sanamu. Maana nyakati nyingi utapata tunaweka imani yetu kwa sanamu na mambo yanatukia, lakini haisemi hilo ndio jambo linalostahili kuwepo. Imani na ambayo tunastahili kuwa nayo ni imani kwake Mwenyezi Mungu aliye juu zaidi. Na huyu nabii wa Mungu akatangaza hakutakuwa na mvua, maana alitaka kudhibitisha kuna Mungu na ambaye ako juu mbinguni na ambaye anastahili kuabudiwa. Na pale unaona pia anaitisha mvua na inakuja. Haya matendo yote yalitukia kutokea na imani. Ibrahimu akaambiwa ondoka na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Kupitia imani yeye hakuuliza maswali. Shida yetu ni kwamba Mungu anapokunenea bado unaanza kushuku. Ni kweli ni Mungu ameninenea? Ni kweli ni Mungu ameniambia hili? Hapo ndo shida ipo. Na kwamba kama unataka ripoti nzuri lazima uwe na imani, lazima na ili ushuhudiwe lazima umwamini Mungu. Maana ni kupitia imani utaisikia sauti ya Mungu. Yes, kupitia imani ndio utaisikia sauti ya Mungu. Utajua huyo ni Mungu anakuongelesha. Kama amekwambia ondoka, kazi yako iko mahala fulani, hautakuwa na shauku aina yoyote. Utasimama na utaondoka na utaenda na utaenda utapata kazi yako. Ondoa uoga ndani yako, maana kinyume cha imani ni uoga. Mahala popote pako na hofu hautapata watu wako na imani. Na ndio maana Yesu Kristo akawaambia, msijali mtakula nini wala mtavaa nini, wacha kesho ijijalie yenyewe. Unaona katika pale tunapoomba sala ya Bwana anasema tupe mkate wetu wa kila siku. Mbona hakusema tupe mkate wetu wa kesho? Kwa sababu Mungu anataka Tuishi kwa imani, tuishi tu leo tukijua kwamba kesho pia tutapokea kupitia huyu Mwenyezi Mungu. Maana katika hiyo sala kuna jambo nimekuwa nikilitafakari. Mbona akasema tupe mkate wetu wa kila siku na wala si mkate wetu wa kesho, kesho kutwa na hiyo miaka nyingine? Kwa sababu ipi? Tunapofanya vile na tunapopata hizo vitu vyote na ambavyo tumeweka na tukajua kwamba tutakula mwezi mzima, hakutakuwa na imani. Mwenyezi Mungu hatutamwamini. Lakini wakati unapomwaminia chakula chako cha kila siku na akupee, imani yako itaendelea kukua. In simple, Kristo anataka tuishi kwa imani, hatuishi tu. Wenye haki wataishi kwa imani. Biblia inasema vile. Unaposoma pale kwenye kitabu, acha nikuangalilie ndio ulishike lile. Unaposoma pale katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Unajua vizuri kabisa kesho utakula kupitia imani, maana mahala umeweka imani yako unaelewa yeye utenda ni Mungu. Na ndio maana akasema tumtazame Kristo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu. Shida yetu ni kwamba tunatazama makazi zetu, tunatazama biashara zetu, tunatazama watu tunaowajua, lakini Mwenyezi Mungu anataka tuache ripoti nzuri, yaani watu watushuhudie, na hata wakati hatutakuwa katika hii dunia, na hilo litawezekana kupitia imani. Kupitia imani Musa aliondoka kwa nyumba ya Farao na akiwa ametritiwa kama mwana wa mfalme, akaondoka na akaenda jangwani, na pale Mungu akamtumia kupitia imani. Shida ni kwamba tunauliza maswali mengi sana. Shida ni kwamba tumepungukiwa, na ndio maana Kristo akawa anauliza swali, nitakaporejea duniani nitapata imani? Ndio swali anatuuliza, maana maisha yetu yamekuwa jinsi yalivyo kwa kukosa imani. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, siku ya leo, chochote kile unachokitaka, kwanza muamini Mungu, tembea katika njia za Mungu, na katika kule kutembea katika njia za Mungu utaona mambo makuu na imani yako itakuwa. Maana pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Unataka kumpendeza Mungu, lazima imani yako ikue. Na tumeona imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo na tumaini ya mambo yatatukia. Na angalia pale, na pia imani inakupa hakikisho kuhusiana na mambo na ambayo hauyaoni. Na pia kupitia imani wazee wetu, watu wa zamani walipata ripoti nzuri. In simple, walishuhudiwa. Mpaka siku ya leo tunawashuhudia kupitia imani. Unataka ripoti nzuri kuhusiana na watoto wako, unataka ripoti nzuri kuhusiana na kazi yako, unataka ripoti nzuri kuhusiana na maisha yako, basi kuwa mtu wa imani, maana pasipo na imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Baba, ni asante kwa neno lako, umetukuka, umeheshimika, maana umetufunza kupitia imani tutapata ripoti nzuri. Kupitia imani tutashuhudiwa. Mfalme wetu na Mungu wetu, mahala na ambapo tumepungukiwa na imani, enda ukatusamee Baba, na utuwezeshe na hata kupata imani zaidi na kutembea katika imani, maana unatuambia mwenye haki ataishi kwa imani. Mfalme wetu na Mungu wetu, kajitukuze na ukajitwalie sifa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asanti sana kwa kutazama haya mahubiri. Subscribe kwenye YouTube channel Benson Mwanza na Mungu atakubariki. Kwa heri kwa siku ya leo, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Kwa heri kwa siku ya leo.